Wakati kikosi cha Simba kikiendelea kutakata kwenye ligi kuu, beki wa timu hiyo Che Malone Fondoh amezidi kuwa mtu muhimu kwenye eneo la ulinzi, akionekana hana presha kabisa. Awali Malone alikuwa akicheza na Enock Inonga Baka kama mabeki wa kati, lakini mkongo huyo aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo kushiriki AFCON na kukosa michezo ya kombe la Azam Federation dhidi ya Tembo, na Simba haikuruhusu bao hata moja pamoja na mechi nne za ligi kuu bara, huku akiongoza vyema safu ya ulinzi. Beki huyo raia wa Cameroon aliyetua Simba msimu huu akitokea Coton Sports amekuwa panga pangua ya makocha wote waliowahi kufundisha timu hiyo, kuanzia Brazil Robertinho ama Roberto Oliveira na sasa Abdelhak Benchikha, na kinachombeba ni kuwa bora kila anapobadilishiwa pacha wa kucheza naye. Kuanzia michuano ya Azam Sports Federation Inonga aliyokosekana, Malone amebadilishiwa mabeki wa kucheza naye katikati, lakini ubora wake umezidi kuwa juu zaidi. Beki huyo amecheza na Kenneth Juma na Hussein Kazi, na kutokana na uwezo wake mzuri wawili hao wamekuwa wakipata wakati mgumu. Katika michezo minne ya ligi aliyokosekana Inonga, timu hiyo imeonyesha kiwango kizuri ikiruhusu bao moja tu katika sare ya bao 1-1 na Azam FC, lakini ikiwa imefunga mabao 7 iliposhinda dhidi ya Geita Mashujaa na Tabora United. Bao hilo lilifungwa na mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube dakika ya 13. Che Malone muda huo alikuwa uwanjani akicheza pacha na Hussein Kazi, huku Kenneth Juma akiwa na benchi na kuingia kipindi cha pili. Kazi na Kenneth wamecheza dakika 460, Kenneth akiwa kinara akitumika kwa dakika 225 na Kazi dakika 135 kwenye mchezo minne. Inonga ambaye alikuwa panga pangua kwenye michezo ya mwanzoni ya Simba akicheza na Che Malone Fondoh waliruhusu mabao 13 kwenye michezo 10 ya ligi wakiwa pamoja. Hii ni safu ya ulinzi ambayo inashika nafasi ya tano kwa kuruhusu mabao machache. Namba moja inashikwa na Yanga ambayo imefungwa 8, Azam imeruhusu mabao 11 na Mungo 12, huku Coastal Union nayo ikiwa imefungwa mabao 11. Hata hivyo, kumekuwa na wasiwasi mkubwa kwa wastani wanapocheza Inonga na Che Malone au wanapocheza mabeki wengine kwenye nafasi hiyo, kwa kuwa kwenye wastani wawili hao wanaonekana kuruhusu mabao mengi zaidi. Akizungumzia safu hiyo baada ya mchezo dhidi ya Azam, Benchikha alisema kwamba Simba haikucheza vizuri kwenye eneo la ulinzi, kulikuwa na makosa ambayo yanazuilika. Angalau kipindi cha pili mambo yalikuwa tofauti, lakini mwanzoni tulikuwa na makosa mengi sana kiulinzi. Katika michezo minne, Che Malone ni beki pekee katika safu hiyo ya ulinzi aliyocheza dakika zote 360 huku wengine wakipokezana.